Binti. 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 Mbona umelala hapa saa hizi jua kali? Eh? Alafu unaitwa nani?
Sina muda sasa hivi wa kujua jina langu.
Sawa. Lakini umetokea wapi saa hizi?
Hilo pia siwezi kukuelezea, nisaidie.
Basi haina shida. Basi inuka tuongozane wote mimi na wewe nyumbani, alafu tukifika nyumbani tutazungumza. Karibu. Karibu sana. Mume wangu. Zatoka nilivyokuacha. Eh.
Wewe. Njoo tuongee ndani.
Lakini nikakusalimia.
Mwambie nifanye.
Ma. Mbona kama umeondoka haraka haraka?
Unaweza kuniambia mtoto umemtoa wapi?
Ah. Nilipokuwa narudi kusuka, nilikutana naye njiani. Alikuwa amelala tu chini. Sasa nimejaribu kumuuliza maswali hapa na pale, lakini bado akawa hajibu chochote. Kwa hiyo nikaona bora nije naye hapa nyumbani niweze kumpatia maji au chakula, afu tuweze kumjua kwamba ametokea wapi na vitu vingine, ili tujue tunamsaidiaje.
Kwa kuwa wewe ndo mama huruma kuokota okota watoto mitaani, si ndio? Hivi unataka kuniambia hiyo njia huwa unapita wewe peke yako? Au wenzako wanaopita huko na maana hawakumuona huo mtoto akamuokota? Ila ushafanya hii nyumba sasa kama yani si tuseme, yani si nilizungumziaje? Yaani kama jalala. Takataka yote inakuja inatupiwa tu. Unajiamulia kila kitu unachotaka wewe, si ndio?
Mimi nafanya tu kama kumsaidia mume wangu. Eh? Hamna jambo lingine lolote.
Sasa nisikilize. Toka hapa saizi, kaongea nacho kinyago chako hapo sebuleni. Nataka kiondoke. Sasa hivi. Toka bwana hapa, sitaki kuongea na wewe.
Basi sawa. Silikuwa. Mume wangu. Mume wangu. Hayupo yule mtoto. Mume wangu hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Ni kweli nilimwacha pale yule binti, labda kasikia vile kupiga kelele hivi. Hayupo mume wangu kabisa nakwambia.
Hayupo vipi wakati tumetoka hata dakika 5 hatujamaliza. Tumemwacha hapo sebuleni. Alafu unaniambia tena hayupo. Hivi una akili timamu wewe mwanamke?
Yaani amekaa hapa hapa.
Huyu ni nani?
Mume wangu mimi nilikuja mpaka hapa. Huyu binti hakuwepo. Wewe binti ulikuwa umeenda wapi?
Mimi mbona nilikuwa hapa hapa?
Wewe kelele. Haya tunataka kukwambia ndani. Mambo kuja ukotea watu usiowajua unaniletea humu ndani siyataki. Sitaki mitoto na zula zula ovyo. Umenielewa? Kama unataka kwako tafuta, sio kuniletea vituko kama hivi. Umenielewa? Sasa kaa ongea nao mtoto wako. Nikirudi msimkute.
Naombeni kucheza.
Shangaeni huyu. Eti anaomba kucheza. Hivyo huyu hapa mtaani kwetu sura ngeni. Hivyo unaitwa nani?
Katundu.
Hey, jina nye Katundu. Na kuleta tundu tutakupiga kwenye mtaa wetu. Haya, karibu kucheza.
Samahani hiyo mimi ndo naniponesha.
Na ndio maana nimetumia samani.
Na ndio maana nimetumia samahani. Kwani ulikuwa hujaniona au?
Aha, kumbe. Kwa mimi kwamba samani imekuwa makosa, si ndio?
Ndio.
Sasa subiri tutakutana.
Kwani hapa tujakutana, mwangalie kwanza. Nyo sura mbaya.
Ndugu yangu tangu nimefika yani hujanikaribisha hata maji. Ulipokuwa na roho mbaya. Yaani umefika tu umefika hapa kwenye mwembe huu basi ndio umemaliza. So mwana kabisa. Ila mashabiki wa Yanga ndo mlivyo. Na mkae mkijua leo ndo tuna jambo letu. Zile bilioni 30 leo ndo zinafanya kazi. Hivi ninavyoongea na wewe, Mbosso upo uwanjani anatimbwilia. Tusubirie msanii wenu, si mtamleta kidene maana yake hela hamna. Ai. Au mtamshusha KP hizo. Wasanii wa bela hizi.
Sisi tunamshusha ule zu chu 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 chu.
Ndugu yangu nyewe mwishiwi visa, mmetaka kichwa tumewapa. Tena chenyewe kabisa ujili maana mlisema mnataka kichwa ambacho chenye nywele. Mnataka kipara. Ili mkiparaze vizuri tumewapa. Sasa hivi mmemshusha na Zuchu, kwa hiyo mnamtaka Amanda.
Au ndugu yangu napenda kweli utani. So kama kichwa hiko tulichotaka sisi hivyo vichwa mnavyozungumzia nyinyi. Sisi tumesema tunapiga kichwani, yani kwenye kile kichwa kile tunapiga juu na fimbo. Tunataka tuone kinatoka kitu gani.
Awaga vinatoka vitu ambavyo wenyewe mnavielewa. James gani?
Basi ndugu yangu tuachane na hayo.
Ila da, hapo wangu nimekumbuka kitu. Hem, turudi kwenye serious. Bwana, mke wangu mimi bwana sasa hivi analeta vitu serious. Nimetulia jana mwanangu kaniletea watoto. Mimi nimekaa na chat nipo katika mazingira yangu ya kubeti. Si unajua tena sema ni mwangu juzi imenichania.
Ah, kwa timu yako mbovu kinoma.
Sasa tutafanya ndio tushaipenda yenyewe. Sasa nipo katika mazingira yangu ya kubeti kidogo naona huyo na ugeni. Mimi nilivyokiangalia kile kitoto jinsi kilivyo chafu chafu nikajua tayari hapa. UNICEF ishaingia shilingi la msaada. Nikamwambia wewe njoo ndani, vipi yule oh? Mimi nimemuokota, nimemkuta barabarani kalala. Jitu limelala barabarani kama limeenda kucheza kwa limechoka limejaa kujitupa pale. Mimi nikamwambiaje bwana, huyo mtoto mimi hapo tena simtaki. Nenda akamwambia aondoke.
Hebu ngoja kwanza ndugu yangu. Huyo mtoto wa kiume wa kike?
La kike.
Ah, piga chini. Huyo mtoto ndugu yangu piga chini. Sijui unanielewa ndugu yangu? Hivi ushasikiaga ile zamani ile mikasa mikasa ya jini Maimuna, sijui jini Kabula, mara jini nani, yani majini majini walikuwa wanatamba sana.
Si unajua tena mimi ndugu yako bwana nimesoma katika wale watoto bwana mabasi ya njano.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingine vingine vilikuwa vinatupita, lakini ushirikina mimi naujua.
Sasa uchawi upo ndugu yangu. Uchawi upo. Huyo mtoto huyo aliyekuwa nyumbani kwako, kwa ushauri wangu ndugu yangu na kushauri, huyo mtoto mfukuze mara moja, kwa sababu watoto wengine wanakuaga majini, sio watoto wema. Kwa sababu mke wako anaokotaje mtoto tu from nowhere anamleta nyumbani? Analetaje mtoto nyumbani? Eh?
Mimi ndio bwana Mungu bwana kanikutanisha na wewe bwana. Yaani akili zetu kama tunafananaga. Unajua mimi nilikuja kwako wewe. Mimi nilifanya tiki lakini nikaweka fupi vipa. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kusubiria wewe utaniambia nini mradi niongeze. Na nilijua tu nikifika kwako lazima iongezeke. Mimi siku ile ile nilimwambia hicho kiumbe sitaki kukikuta. Timua. Simtaki. Kweli kaenda sebuleni tu, mtoto hayupo, akananizuga mimi. Kaambia unijui wewe. Unijui wewe kama miji tula Mwanza. Nikaenda pale sebuleni, nenda nalikuta toto limekaa bunga linaniangalia. Kwa hiyo akataka nicheze mimi mchezo. Nikamwambia huyu ndani. Oh, mimi nilikuja sijamkuta, ngambia timua. Mimi simtaki. Nikaingia zangu ndani. Huko nje tena sio akalitimua, sio akajua jibu, baadaye tena natoka wake sikumkuta.
Afu ujue wewe mkeo ana hatari wewe. Yaani mkeo ana hatari kubwa sana. Hivi hata kwa mjumbe mlimpeleka huyo mtoto?
Mjumbe wa nini? Mjumbe ndo wale wale, mjumbe njaa unaweza kafika pale, si unajua kawaida hizi serikali zetu za chini hizi. Ukifika pale, mtoto amekuaje? Mtoto tumemwokota, basi kaa naye mpaka mzazi wake atakapompata. Mimi nilisha mtoto wa mtu muda huo.
Kweli, wewe ujue una akili sana digrii. Sasa mimi tukiacha masiara yote, kiukweli, yani kiushauri wangu, kwa sababu ni ndugu yangu na sipendi upate shida, na pia ni kama kiongozi wangu. Ninachokushauri ndugu yangu, huyo mtoto Usikae naye mtoto, kama kuna uwezekano, kama yupo hadi sasa hivi nyumbani, huyo mtoto mfukuze, asije akakuletea matatizo baadaye, kwa sababu watoto wa kuokota sio wazuri. Tafuta tu mtoto, kama mkeo ana shida ya watoto, basi ndugu yangu
Ah. Sasa ndugu yangu hapa cha kufanya, mimi nadhani tukacheki boli. Tukacheki mtaani kwangu au tukacheki wapi?
twende bandani, nyumbani hamna vibe.
Twende kama sasa hivi sasa ukute Mbosso mdau unaweza kumkuta ule usiseme hii. Unasemaje?
Sio hii, ile ni G.
Eh. Ah, ndugu leo kazi ninayo.
Wewe umenizulumishia nakwambia.
Sijakudhulumishia.
Umenizulumishia. Wewe umenizulumishia.
Ah, ingia.
Hey.
Yaani na nyinyi bwana mwambie mama yako apunguze bei. Mimi nishachoka. Yaani nazi kila siku napandisha bei. Sasa mimi kwa design hii maharage kweli nitaunga vizuri mimi. Na zenyewe ndogo hazieleweki. Ah. Mambo gani haya?
Udugu wangu ile movie pambe.
Ehe, iko inaitwaje?
Inaitwa Dede Production, ikienda YouTube unaikuta.
Kacheza nani hiyo movie?
Si ndo kacheza Dede, kisanga cha ndoa.
Natamani niangalie pia.
Kuna mambo humo. We nenda, usisahau kusubscribe.
Wewe acha wewe naye ushii mambo.
Yaani watu wanaloga mpaka migomba jamani. Nafika stage migomba haizai. Kweli lakini.
Udugu. Nini kile twende.
Hey, mwanangu. Mama.
Natamani ningekuwa na simu kubwa ile touch ile, ningekuwa na mimi najiselfie najitupia TikTok. Aka. Vipi tena dadangu?
Mwenzako jana mwanangu kaanguka kaka.
Shida nini? Anacheza rede au anacheza mdako mpaka anaanguka? Shida nini?
Sielewi mimi mwenyewe nimemkuta tu chini kaanguka, damu inatoka masikioni na puani na mdomoni na huku machoni.
Ai? Mjomba wangu huyu huyu kadondoka, anatoka damu masikioni, puani, machoni.
Sasa kaka, mimi nidanganye kumsingizia mwanangu nilomzaa mwenyewe, yaani nimzushie mambo ya ajabu kama haya kweli kaka? Lakini
Dada, umemwangalia vizuri, maana watoto hawa wanapenda michezo, si unajua watoto hawa dadangu, isije kaa tomato hiyo anaekea na watoto tomato, unasema tena kaanguka, damu puani, masikioni. Oh, watoto hao.
jamani kaka, wewe kwa nini mbona unashindwa kunielewa? Damu kabisa ninavyokuambia, toka alivyodondoka jana wakati anacheza na watoto wenzie mpaka sasa hivi dakika hii hajaamka, na sielewi kama mzima au ndo hivyo, yaani hata sielewi kifupi.
Dada. Kwa hiyo tunafanya nini sasa dadangu? Maana ushanichanganya hapa.
Mimi mwenyewe sina hata la kufanya, yaani hata sielewi, ndio maana nimekuja kufuata wewe kakaangu.
Mimi nina wazo. Lakini wazo langu litaenda kusaidia huko. Hebu twende bwana.
Sasa
Twende haraka na mwili huo punguza na wewe. Kula tu. Mwoga.